Habari za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe kwa ninyi ambao mnamsifu Bwana Yesu, na asalamu alaikum kwa wale ambao mnasalimiana katika lugha ya Kiarabu hiyo. Mungu wa mbingu na nchi awape neema asubuhi ya leo na wawezeshe tena kukamilisha siku mkiwa na furaha na amani ya Bwana. Nawakaribisha nyote katika video zangu leo tena. Wale mnaotazama video zangu, naitwa Dr. Wilson Tayo na ni mtumishi wa Mungu katika mwili wa Kristo kwa mataifa haya ya ulimwengu. Sasa karibu kwa video zangu. Leo video zangu itaelekea kwa wale ambao unahisi umekataliwa, unahisi una roho ya kukataliwa, unahisi kwamba wewe mambo yanakukataa, kila chochote unaenda kufanya akiendi sawa. Na kuna watu wengi ambao mmenifikia mkiwa na hii matatizo. Sasa saa hii napeana suluhisho ambayo haihitaji pesa kwa hii video. Kama wewe una mambo unafanya na ni kama umekataliwa, unahisi ni kama uko na roho ya kukataliwa, ni kama wewe hupendeki, ya unatafuta kupendwa na upendeki, wewe unatafuta yani watu hata kwama ni jamii unakuta umepoteza kibali, wewe hauna vile utafanya. Na hii video sana sana ninalenga watu wa biashara, watu mnaofanya biashara, uko na biashara yoyote, manake majority ya wanadamu wengi wanaishi kwa biashara. Sasa uko na biashara yoyote unaoifanya, lakini unaona ni kama haiendi, unashangaa utafanya nini. Niko na jibu leo na kufundisha jinsi ya kutengeneza sabuni ya kukusaidia biashara yako iende. Na hiyo si kuondoka kwa imani, wala hiyo si kukupotosha. Na wale watu wanakuambia kwamba ukitumia mafundisho kama haya yangu, kwamba sasa wewe kama unaamini Kristo, umeacha Ukristo, umeenda kuamini vitu vingine, nataka nikuambia kwamba wanakupotosha, kwa sababu kuna mahitaji ambao unatakana kutimiza unapokaa katika mwili, na kuna vitu ambavyo Mungu amevileta karibu na sisi, aliviumba kwa ajili yetu, ili kwamba kwa sababu tutakaa kwa mwili huu, hizo vitu vimeunganishwa na mahitaji ya mwili, ili kwamba katika mwili huu tunaweza kuvipata vikatusaidia hata katika maeneo za kiroho. Sasa mojawapo yenye nitakusaidia kwanza, ukitaka kutengeneza hii sabuni, ina mvuto mkubwa kwa biashara, ina uponyaji, ina ulinzi na inakuletea kibali. Hata Mungu atakupa mambo haya yote unapoweza kuitumia. Mungu anaweza kuitumia akakuletea watu wengi kwa biashara yako ikaanza kuinuka. Na pia unaweza kuitumia ukapata msaada mkubwa katika maeneo za ulinzi. Pia Mungu anaweza kuitumia ukapata msaada mkubwa katika maeneo za baraka, upande wa fedha, na hata kibali katika lolote ambao unatafuta maofisi, unatafuta kibali kwa maofisi, unatafuta visa, unatafuta kujiunganisha katika taifa fulani ama kupata contract fulani. Wewe fuata mafundisho haya utasaidika. Sasa jambo la kwanza, nitafutie tawi hili. Hili tawi linaitwa tawi la miujiza. Tafuta matawi haya 16. Unalielewa mtu wa Mungu? Tafuta matawi haya 16. Alafu jambo la pili, utafute pilipili ile nilikwambia ya Algeta. Kama haujui inafanananga namna hii. Pilipili ya Algeta inafanana hivi. Unanielewa? Sasa hii pilipili ya Algeta, tafuta mbegu zake. Tafuta mbegu 10 na ngapi? 16. Alafu utafuta tena zile zingine zinaitwaje kwa Kiswahili? Kuna hizi mbegu ambazo ni nyekundu na ziko na rangi ya nini? Nyeusi, na zina kitu kama macho. Yaani kwa kizungu zinaitwa cat eyes. Sasa kwa lugha ya Kiswahili siwezi kujua zinaitwaje. Unafahamu? Basi Wajaluo wanaita mbulu. Waluya wanaita chimbulu. Sasa sijui kwa lugha yenu unaitwaje.
Sasa ni vimaridadi sana vizuri. Niko kwa ofisi ya kanisa. Kama ningekuwa kwa ofisi yangu ile kubwa, basi ningekuonyesha. Sasa niko kwa ofisi ya kanisani, ndio maana sina hizo vitu hapa. Sasa viko kwa ofisi yangu, ni vyekundu, vinafanana na hii rangi hizi. Hizi rangi za naona kama hii, naona hii rangi hii inafanana kama hivyo, alafu viko na karangi ka black, alafu ka kitu kama kajicho. Sasa hiyo unatafuta pia 16. Alafu jambo la mwisho lenye utanitafutia, unitafutie sabuni ya kienyeji. Kuna sabuni za kizungu na kuna sabuni za kienyeji ambazo zinaitwa kwa kizungu traditional soap, ambazo sisi wenyewe tunatengeneza. Sasa hizo ndio utanitafutia. Ukishapata hizo vitu, nisikize vile utafanya kutengeneza sabuni ya mvuto mkubwa na kuleta ulinzi na kusababisha hata manufaa ya kuuza sana katika biashara yako, kuvuta wateja. Watu watakupenda na utakubalika. Kama una roho ya kukataliwa, sasa utakubalika. Chukua ya matawi, weka mbele yako. Kila tawi mbele yako, yako matawi 16, weka mbele yako. Sasa katika zile mbegu za algeta, weka moja moja kwa kila tawi. Alafu namba 2, zile mbegu zingine pia za cat eyes, weka pia moja moja kwa kila tawi. Sasa kila tawi moja limebeba mbegu moja ya algeta, hiyo pilipili ya algeta, na tawi la pili limebeba ile mbegu ingine ya macho ya paka. Unanielewa? Sawa. Sasa ukishafanya hivyo, ningia kwa maombi. Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake. Imeandikwa hivyo katika Methali 13 mstari ule wa pili hapo. Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Mathayo 12:37. Kama vile walivyonena katika masikio yangu, ndivyo nitakavyowafanyia, asema Bwana. Hesabu 28:14, 28. Unanipata? Nguvu za uzima na mauti ziko katika ulimi, apendaye atavuna matunda yake. Hizi maandiko zote ninakutajia za nini? Uelewe kwamba yale maneno utasema hapo ndiyo maneno yatakayotokea wakati unaoga na hiyo sabuni. Sasa usipunguze, sema yale maneno unataka katika mood ya prayer. Pray. Then when you are praying, unapoomba, omba prophetically, kiunabii. Omba kiunabii katika hizo vitu, zitamkie kiunabii. Kama vile mnakula mkate, mnachukua mkate kwa supermarket alafu mnavunja, alafu wale wahubiri wanauombea, wanasema, alafu baada ya kuomba wanasema hii sasa si mkate tena, ni mwili wa Yesu Kristo. Wanachukua ile kinywaji wanaiombea, wamenunua katika market, ni machungwa, ni juisi ama ni wine, wanaiombea. Wakishaiombea wanasema hii sasa ni damu. Katika ulimwengu wa roho hizo vitu ziko exactly vile wamesema, ni damu na ni mwili, lakini katika ulimwengu wa asili zinabaki vile vile zilivyokuwa. Maji yalibaki tu maji, hayakubadilisha rangi ya mvinyo, yalibaki tu maji. Lakini wakati anakunywa mwenye amepewa, katika Yohana 2, harusi ya Kana Galilaya, maandiko yanasema yeye akinywa akaona ni mvinyo. Akasema watu wametu wanawekanga mvinyo mbaya, wewe umeweka mzuri mpaka mwisho. Akashangaa mahali imetoka. Lakini maandiko inasema wanafunzi wa Yesu walijua mahali ambapo imetoka, kwa sababu haikuwa mvinyo, ilikuwa ni maji. Akasema aweke mabalazi pale, wakaweka. Tekeni maji, jazeni, wakajaza. Teka hayo maji tena. Maneno yenye alikuwa anasema, unanielewa? Haikugeuka ikawa mvinyo.
bali ilikuwa ni maji bado, lakini wakunywa wale wenye wanakunywa ndio walipata ni mvinyo. Unaponena maneno yenye unanena hapa ni muhimu sana kwa viumbe hivi. Hizi vitu vimewekwa kugrow, kumea katikati ya sisi. Adamu aliweka katika shamba la Edeni ambalo limepandwa kila aina ya mmea ulikuwa pale. Akasema utunze kwa sababu itakuwa baraka kwake. Kila mmea unaweza kula. Mwanzo 1:29 akasema vitakuwa ni msaada kwenu, vitakuwa ni chakula, vitakuwa ni nini. Yesu akaja wakati alikuwa hapa, akaangalia, akatumia mizabibu, akakunywa matunda ya mzabibu, akatumia mzabibu kutengeneza sherehe zake. Yeye mwenyewe akatumia matope, akafunguanga watu macho, mate yake akatema, akichanganya maji. Mavazi yake yenyewe mavazi tu yametengenezwa nguo ambayo imetokana na pamba, inatoka nguvu kwa sababu ya hekima hii ya nguvu za neno. Sasa maneno utakayoyanena pale, mpendwa, ndiyo atakayosababisha miujiza. Sasa kila ambacho unataka ukioga na hiyo sabuni kitokee kulingana malengo yako, sema pale. Unaweza omba maombi yanayoambatana na nini na maandiko yale nimekutajia. Ukimaliza, chukua kinu, weka mbele yako, alafu kusanya vyote pamoja, weka kwa kinu pamoja na ile sabuni ya kienyeji, itwange pamoja, ichanganye pamoja, tafuta nazi moja, toa maji yake, mwaga direct moja kwa moja, ingie katika kinu, changanya naye, ikusaidie kuchanganya hii sabuni. Ikisha changanyika, jambo lenye utafanya, utachukua hiyo sabuni alafu uweke mahali pazuri, uifunge mahali vizuri, uiombee, uiweke pale, ingojee siku masaa 72. Baada ya masaa 72, anza kuoga kila asubuhi hiyo sabuni ukienda kwa biashara yako. Utaona Mungu akikutetea pakubwa katika hiyo biashara. Mungu akubariki na Mungu atakuvutia watu na kibali kitakuja. Na hapa hauhitaji hela kutuma, unahitaji kusikiza haya mafundisho na upatie mtu mwingine asikize na uende ufanye. Lakini kama inakuwa ngumu, huwezi kupata, tumana, nitakutengenezea hiyo sabuni, utalipia pesa, alafu mimi nitakutumia. Mungu wa mbingu akubariki, akupe neema na kutetee katika lote ambao unaenda kulifanya na kuombea lifanikiwe. Naitwa Dr. Wilson Tayo, Global Solution for All Mankind. Lakini hapa ni channel yangu ya Swahili Channel ambayo nimeweka hapa kwa ajili ya wale ambao hamuelewi Kimombo ama Kizungu, basi faidikeni kutokana na hii channel. Weka ile thumb yako pale, share hii video na mtu mwingine, yaweza pata msaada mkubwa kutokana na hiyo. Mungu akubariki. Asante.